Nimeingia chini huko kupanda treni kwenda kufata laptop pamoja na simu maeneo ya Bronx. Mimi napanda treni namba 5. Treni zina namba, hii namba 5. Ndio hii mimi ndo napanda hii treni. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, ninachokifanya naingia kwenye hii treni namba 5. Ndio inanipeleka huko mtaa wa 145 ndo nashuka. Naingia na mbaskeli wangu kama unavyoona hapa, treni imejaajaa kidogo, lakini kizuri cha hapa sio tatizo kuingia na baskeli. Na ndio maana mimi nimeingia na baskeli, nimeitegesha hapa kama unavyoiona hivi. Kutoka ni kule. Baskeli iko vizuri, hamna mtu anaongea kitu, na watu wengine pia wanaingia na baskeli zao kama kawaida. Yaani kwamba inaruhusiwa, ni ruksa kufanya hivyo. Ushaona? Kwa ndo naelekea huko maeneo kufuata hizo vitu. Kwa hiyo maisha ndo yako kama hivi in general, ambao watu wanapanda sana train. Watu wengi hawapendi kuchukua magari yao, kusafiri na magari kwa sababu mjini kuna foleni sana. Kwa hiyo wanachokifanya tunapanda tu matreni tu hivi faster, unakuwa na baskeli yako hivi. Safari za mbali unapanda treni na bike yako, safari za karibu zile za dakika 10 20 unaenda na bike tu fresh. Kwa ndo hivi maisha yani yako design kama hii hapa. Ukifika huko Bronx na kusanya vitu vyangu na uli zangu. Kwa hiyo kwa visa wewe ni cheki, na pia kama unahitaji laptop, MacBook au unahitaji iPhones unicheki kwenye page yangu ya Instagram kule kote nafanya niweze kukuuzia. Nauza bei rahisi kabisa ni kuliko watu wote hapa Bongo.